Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'ani kupitia media yetu Kishki TV. Katika kipindi chetu kilichopita tulikuwa na nukta yetu isemayo ahamiyatu taallumi alqur'ani alkarim wa ta'limihi, umuhimu wa kujifunza Qur'ani na umuhimu wa kuifundisha. Tumeona ushahidi au dalili kadhaa inayoonyesha kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kujifunza Qur'ani, lakini kuna umuhimu mkubwa wa kuifundisha Qur'ani takatifu. Leo insha Allah, kwa mara nyingine tukiendelea katika kuangalia umuhimu huo wa kuisoma na kuifundisha, tuone dalili kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma kama asemavyo au alivyoandika mtunzi wa kitabu hiki akisema: wa an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah alisema hivi: inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharibi. Umuhimu wa Qur'ani unaonekana ni kwamba kinyume chake ni hasara, na hasara hii hubadilika kuwa ni mfano wa jumba bovu, na tunajua jumba bovu ndani yake hakuna ila ni wadudu, lakini huishi mashetani, lakini pia hata wale waovu au wahalifu katika wanadamu. Utakuta wavuta bangi, mateja ndio anaishi katika majumba mabovu, ishara ya kwamba kifua hicho kimefananishwa na jumba bovu, kwamba sisi tunaashiriwa tusiwe watu ambao hatujishughulishi na kuisoma Qur'ani, kuihifadhi Qur'ani. Ndio hivi alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna alladhi laysa fi jawfihi shay, hakika yule ambaye ndani mwa kifua chake hakuna min alqur'ani, chochote katika Qur'ani, kalbaiti alkharibi, kama mfano wa jumba bovu, jumba lilohamwa. Fasahibu alquran, sasa yule ambaye anajishughulisha na usomaji wa Qur'ani, kwa maana mwenye Qur'ani alihifadhi, qalbuhu amirun bihi, moyo wake unakuwa ni wenye kuimarika na Qur'ani. Yatadabbaru ayati llah, atakuwa anazingatia aya za Allah. Wayatafakkaru fi dalaili qudratihi, na atakuwa anatafakari, anafanya fikra katika kuangalia dalili za uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala wakati ikiwa anasoma Qur'ani. Wa adhamatihi, pia na utukufu wake Allah na ukubwa wake Allah. Wabidhalika tasfu nafsu, nafsi yake itasafika, itakuwa safia. Watajmulu akhlaquhu, tabia zake pia zitakuwa jamila, nzuri. Watariqu ahasisu, hisia zake pia zitakuwa nyepesi. Maana yake atakuwa ni mtu mwenye huruma, mtu mwenye hisia kali, lakini ni mtu ambaye anajali wenzake, kwa sababu atakuwa na hisia zilizokuwa nyepesi za haraka kuweza kujua nani ana tatizo gani. Warasulu sallallahu alayhi wasallam yukhbiruna bi anna huffadha alqur'ani hum asfiyaullah. Miongoni mwa umuhimu wa Qur'ani, Mtume anasema, anatupa taarifa ya kuwa wale wahifadhio Qur'ani au waliohifadhi Qur'ani au wanaoendelea kuhifadhi Qur'ani au waliokuwa tayari na Qur'ani kifuani, hum asfiyaullah, hao moja kwa moja wanakuwa ni watu safi, wasafi wa Allah, wateule wa Allah, wa khassatuhu, na watu husika. Manake hao ndio watu mahsus kwa Mwenyezi Mungu, lakini hao ndio wateule wake Mwenyezi Mungu, hao ndio chaguo lake Allah. Wa auliyauhu, pia wanakuwa ni vipenzi vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ansaruhu, hao wanakuwa ndio watetezi wa Allah, kwa maana ndio wataitangaza ile adhamatullah, watatangaza Mwenyezi Mungu mkubwa vipi, lakini anatisha namna gani, lakini ana huruma namna gani. Nani wa kutangaza hilo? Ni hawa ambao wamehifadhi Qur'ani, kwani itakuwa ndio chachu ya kuijua Qur'ani. Akishahifadhi atajua maana yake, na ndio maana tunahimiza pia hafidh al-Qur'an ni vyema ajifundishe tafsiri, kwa sababu kuijua maana ya Qur'an ndio lengo kuu la Qur'ani ili kuja kuitumia. Kwa hiyo hafidh al-Qur'an mia mia anahesabika kuwa atakuwa anajua namna gani Mwenyezi Mungu alivyo na ataweza kuitangaza sifa hiyo. Wadhalika fima rawahu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na pia hilo tunalipata katika hadithi aliyopokea Anas ibn Malik an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qala, pale aliposema inna lillahi ahlin, inna lillahi ahlina minan nas, hakika Mwenyezi Mungu ana watu wake katika watu. Maana jopo la watu ndani yake kuna watu wa Allah, maana wengine si watu wake Mwenyezi Mungu, waliokataa wenyewe. Kwani kama kule Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, mpaka masahaba walishtuka, kuna mtu anakataa kwenda peponi? Akasema naam, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii huyo ameingia peponi. Waman asani faqad aba, na atakayeniasi huyo amekataa mwenyewe. Kwa hiyo katika watu kuna watu wa Allah na kuna watu wamemkataa Allah. Kwa hiyo Mungu anasema katika watu ana watu wake. Faqila, swali lilikuja pakaulizwa, man ahlullah, man ahlullah fihim, ni watu gani hao wa Mwenyezi Mungu kati ya hao watu ni nani? Qala, aliwajibu Rasulullah, ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuhu, watu wa Qur'ani hao ndio watu wa Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio wahusika wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Maana kuna watu husika ndio anaohusika nao Allah kusema hawa ndio watu wangu. Kwa hiyo watu wenyewe ni ahlul Qur'an. Ukishikamana na Qur'ani wewe ni ahlullah, na wewe utakuwa ni khasatullah. Ndugu mtazamaji, tubreki kidogo, baada ya hapo insha Allah tutaendelea tena katika kipindi chetu pendwa insha Allah.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.
Naam, baada ya breki fupi tunaendelea na darasa yetu ya kujua umuhimu wa Qur'an. Lakini nukta ijayo, baada ya kuona kwamba watu gani ni khasatullah, Lakini watu gani ni ahlullah minan nas? Sasa tuone adabu za usomaji wa Qur'ani, kwani tunataka tukaingie katika Qur'ani kuisoma. Kama tulivyosema, hii ni nubdha au mukaddima. Insha Allah tutatumia ubao kwa ajili ya kuonyesha sasa namna gani tunapaswa kuijua Qur'ani. Tuanze na nini? Tutaona tunatakiwa tujipambe na sifa gani, tuanze na kitu gani ili tuweze kwenda sambamba na Qur'ani tukufu na utaratibu walioanza nao wanachuoni waliokushapita. Baada ya kujua umuhimu wa Qur'ani katika kujifunza na kuifundisha, sasa tuingie moja kwa moja namba 4, kuona adabu za usomaji wa Qur'ani al-Karim, lakini na adabu ya usikilizaji wa Qur'ani. Litilawati al-Qur'ani al-Karim adabun kathira. Qur'ani ina adabu nyingi sana. Ili uisome Qur'ani ni lazima ujipambe na adabu zifuatazo, na adabu ziko nyingi mno, kama anavyosema adabun kathiratun wa adida, hasbuna an nushira ila taifa minha, yatutosha tutosheke na kifungu au ni sehemu ya tabia hizo au ya adabu hizo. Biikhtisarin, kwa ufupi, fanaqulu, tutasema kama ifuatavyo, na hizo ndizo tabia ambazo tunapaswa kuwa nazo. Yambaghi ala qari'i alquran, inampasa msomi wa Qur'ani an yataadaba bil adabi taliya, ajipambe na adabu zifuatazo, awe na taadhima kama ifuatavyo. Mosi, an yastaqbila alqiblata ma amkanahu dhalika, anatakiwa aelekee kibla kwa kadiri iwezekanavyo upande wake. An yastaqbila alqiblata ma amkanahu, kwa kadiri awezavyo. Yuko katika mazingira gani, jitahidi uelekee kibla. Ikiwa hapana budi basi uelekee sehemu nyingine, basi onyesha tu kwa Allah kwamba ulikuwa na juhudi ya kutaka kuelekea kibla, lakini mazingira yamekugomba au yalikuwa si rafiki, lakini ulifanya juhudi. Maeneo yakiwa rafiki, elekea kibla. Mbili, an yastaka tathiran wa ta'dhiman lilquran, kabla ya kusoma Qur'ani safisha meno yako kwa kupitisha mswaki kama vile tunavyofanya sunna mara tatu, unapitisha mara tatu, alafu ndio unaanza kuisoma Qur'an. An yastaka, asaki, tathiran, kwa kutaharisha kinywa chake, wa ta'dhiman, na kwa lengo la kutukuza lilquran, manake uipe heshima Qur'ani. Unataka kusoma maneno matukufu, kitabu cha Allah, maneno yaliyo tahara, lazima na kinywa chako kiwe tahara. Kwa lengo hilo la usafi, kwa maana jaribu kupunguza ile harufu ya kinywa. Tatu, an yakuna tahiran min alhadathaini, wakati unaisoma Qur'ani unatakiwa ujipambe na adabu hii, usiwe huna udhu, bali uwe na udhu, ujiepushe na zile hadathi mbili. Kutokuwa na udhu, kwa maana chukua udhu, lakini kama ulikuwa na ile hadathi kubwa, kwanza anza kuoga, mbili tia udhu, kwa maana pale pale utasiliba wakati unaoga kwa kujitaharisha na hadathi mbili, kwa maana kutokwa katika hali ile ya ogo kubwa, pia kuingia katika udhu ambayo kama tunatambua hadathun asghar, kuna hadathun akbar wa hadathun asghar. Hayo mawili tunatakiwa tujitaharishe nayo kabla ya kuisoma Qur'ani. Nne, an yakuna nadhifa thawbi wal badan, wakati anataka kuisoma Qur'ani awe msafi, awe msafi wa nguo na mwili.
Mwili wako uwe safi, nguo zako ziwe safi, ndio unaenda kuisoma Qur'ani, kwani hiyo ndio adabu ya Qur'ani. Unasoma kitu takatifu, kitu adhim, kwa nini uwe mchafu? Tano, an yaqraa fi khushu'in wa tafakkurin wa tadabburin. Anaposoma Qur'ani mtu anatakiwa awe na unyenyekevu, awe anatafakur, kwa maana aingize fikra kwamba anafanya kitu gani, kwa ajili gani, mazingira gani. Watadabburin, pia afanye mazingatio wakati anaisoma Qur'ani. Kuna aya anazosoma azingatie, asisome tu bra bra, lazima ajue anachokisoma kinamuelekeza kufanya nini. Na ndio maana unaweza ukapata hata simanzi ya kutoa chozi, kwani unaelewa kinachozungumzwa na unazingatia. Kinyume chake utasoma hata aya ya adhabu inakuhusu, hautajua kama unasoma adhabu ambayo wewe jana ulifanya kosa hilo, hata chozi halitakutoka wala hutahuzunika. Ndio maana tunatakiwa tuwe tunasoma huku tukifanya fikra, huku tukifanya mazingatio. Lakini namba 6, an yakuna qalbuhu hadiran, moyo wake lazima uwe hadir. Maana yake anaposoma asiwe na mawazo mengine, asiingize mawazo tofauti akawa anasoma Qur'ani hata ajui yuko aya ya ngapi. Hapana, awe hadir, awe amefanya concentration na ile Qur'ani wakati anaisoma. Fayataatharu bima yaqra'u, aweze kuathirika na anachokisoma. Unapokuwa hadir qalbuk, moyo wako ni hadir, umehudhurisha Qur'ani na mazingira ya usomaji wa Qur'ani, maana yake itakuwa kinachozungumzwa ndani ya Qur'ani na unachokisoma kitakuwa kinakuathiri. Kwa hiyo utaweza kuathirika wakati unasoma Qur'ani. Tena tarikan hadithan nafsi, awe ameacha moja kwa moja mazungumzo ya nafsi. Manake wakati unafanya ibada hii ya usomaji wa Qur'ani, wakati mwingine shaitani anaingia katika nerve, unaanza kujisemesha, anakusemesha vitu ambavyo wewe uliamua kuviacha na kusoma Qur'ani. Sasa anakuletea biashara, anakuletea mambo ya bla bla ya mtaani, utakuta yanakujia wakati unasoma Qur'ani. Mwisho wa siku ukisimamishwa ukaambiwa ulikuwa unasoma aya gani, hata uelewi tena, kwa sababu ulikuwa nje na Qur'ani kwa hadithu nafsi. Hii inamtokea mtu ndani ya kusoma Qur'ani, pia hata wakati anasali. Ibilisi huja kukusemesha na ukahisi kana kwamba ndio mpango wako, bali kumbe hiyo hadithu nafsi, Ibilisi naye huingilia kati ili usiweze kukamilisha ya zile thawabu zote ambazo ungezipata. Pia wa ahwaaha, aachane na matamanio ya nafsi, kwa sababu nafsi ina matamanio yake. Kwa hiyo wakati unasoma Qur'ani, kwa wakati ule tenga muda huo iwe wa Qur'ani ili uweze kuacha matamanio ya nafsi, lakini uache hizo haditha nafsi. Saba, yustaabu lahu an yabkia ma'a alqiraa, wakati anasoma Qur'ani msomaji huyu inapendeza, ni vyema awe analia wakati anasoma Qur'ani. Fa in lam yabki yatabaka, kama haiwezekani kulia basi ajilize. Maana wakati mwingine machozi linakuwa mbali, basi jitahidi kwa kujiliza. Mwisho wa siku moyo utalainika, itakuwa unalia kwa wepesi tu. Kwa hiyo unatakiwa kujiliza wakati unaisoma Qur'ani ili kukurubisha zaidi ile Qur'ani na uweze kuathirika nayo wakati unasoma. Lakini miongoni mwa tabia ya nane, ai yuzayina qira'ata, kisomo chake akipambe, wa yuhsina sauta, lakini pia sauti yake anatakiwa aipambe, kwa maana aitengeneze vizuri sauti yake. Ndio kule tukaambiwa na Mtume, zayinu aswatakum bilqur'ani. Wanachuoni wakasema fa in lam yakun sautuhu hasan, basi hasanan, akasema falyuhassinhu, kama sauti yake si nzuri anatakiwa aitengeneze, kwa sababu ni swala la kitaalamu au la kitaaluma, ni lazima ajifundishe namna ya kutengeneza sauti yake ili asome vizuri Qur'ani. Wa in lam yakun hasana sauti kama yaqulu hasinhu, kama sauti yako si nzuri basi itengeneze mastataa bihaithu la yakhruju bihi ila haddi tamtit, aitengeneze kwa kadri awezavyo, kwa kiasi ambacho Pale ambapo la yakhruju bihi, asije akatoka nayo tena katika kutengeneza kwake, ikawa mpaka anavuta kiwango cha mada ambayo haipo katika kanuni ya lugha ya Kiarabu, kama anavyosema la yakhruju bihi ila haddi tamtit, isije ikamtoa hilo ikafikia kutoka nalo mpaka nje, kufikia kuvuta mada ambayo si sahihi. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, tujaribu kujipamba na hizo sifa ambazo tumezitaja, sifa 8, na ya 9 an yataadaba inda tilawati alquran alkarim, awe na adabu wakati anasoma Qur'an tukufu. Fala yadhhaka, asichekecheke, wala ya'bath, asifanye mchezo, wala yanzur ila ma yulhi, asiangalie vitu vya kupumbaza. Mtu anasoma Qur'an afu anaangalia TV, hapana. Bal yatadabbaru, wafanye mazingatio, watadhakkar, awe analeta kumbukumbu, kama qala subhanahu wa ta'ala, kitabun anzalnahu ilaika, kitabu hichi tumekushushia ya Muhammad, mubarakun, kimebarikiwa, liyadabbaru ayatihi, ili waweze kuzingatia aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na ili waweze kukumbuka wale wenye akili safi. Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Kishki TV kisemacho Ijue Qur'ani. Kwa hiyo mpaka hapa tutakomea katika kipindi chetu pendwa. Insha Allah tutakuja tuendelee tena katika kipindi kijacho insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.